Ya marehemu Rachel Muthoni Wandetto sasa inadai haki na kukamatwa kwa wahalifu waliomdhulumu. Na kumbuka kwamba wakiongozwa na mama yake Sarah Njeri Wandetto amesema marehemu alikuwa mtu mpole na upendo ama mwenye upendo, na hawakutarajia ziara yao ya Jumapili katika hospitali ya Kenyatta National Hospital ingekuwa ya mwisho. Inadaiwa kuwa Rachel Muthoni alishambuliwa na kuwashwa moto na wahalifu wasiojulikana katika eneo la Mwiki Kasarani. Alifariki hospitalini kutokana na majeraha ya moto yaliyofunika asilimia 75 ya mwili wake.
She's gone. I shall never see her anymore. My request is, as the government, may justice prevail.
Huyu mtoto wetu ajulikane ni nani alifanya ama ni nani walifanya hiyo kitendo kiovu kwake, kwa maana yeye alikuwa na haki ya kuishi.
Ni vibaya kuwa unaumiza watu mpaka familia ya watu unaifanya ingie kwa maneno mengine mabaya, painful. Juu hiyo kitu ni painful venye huyo mtoto wetu alikuwa amechomwa.